Hayawi hayawi sasa yamekuwa pale Msimbazi, tayari wamemleta kocha mkuu wa klabu ya Simba, na sababu ya kumleta wao ndo wanajua, lakini kocha Mgunda ambaye alikaimu kwa muda takribani zaidi ya miezi mitatu hivi akihudumu ndani ya klabu ya Simba atakuwa msaidizi ndani ya klabu hiyo. Sasa niko na mchambuzi Lilian Mkulu niweze kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho Simba amekiamua kumleta kocha mpya Oliveira kutoka pale Brazil ambaye alikuwa anahudumu katika timu ya Vipers. Pengine Lilian, hebu tuambie hili ambalo Simba wameamua kulifanya la kumleta kocha mpya, wewe unaweza ukazungumzaje? Ni wakati sahihi kwa Simba kumleta kocha huyu?
Kama kuelekea katika msimu ujao ni wakati sahihi, ila kama wana matakwa au mahitaji ya msimu huu, kuna vitu ambavyo kocha anatakiwa kufanya, kwangu sioni kama ni sahihi, kwa sababu ukiangalia huu ni wakati ambao Simba wanafanya, tuseme kwamba vikosi vingi vinafanya maboresho ya wachezaji wao ambao unaweza kusema ni dirisha dogo la usajili. Kwa ukitazama kocha hajakuwepo na timu muda mrefu, hajui nini kiingizwe, nani atoke, na ni kocha ambaye hakuwepo na timu. Inawezekana ni kocha mzuri ila hajawahi kuwepo na Simba, na mtu ambaye alikuwepo na Simba ni Juma Mgunda. Inawezekana kwa kumwacha Juma Mgunda kama kocha msaidizi, labda aweze kuzungumza na kocha mkuu, ila kuelekea katika msimu ujao sawa, kwangu no doubt. Ila kama ana matakwa ya msimu huu, labda kuna mahitaji ambayo kocha anampa, inawezekana anambebesha mzigo ambao sio wa kwake.
Mgunda, shida ya Mgunda ni nini mpaka analetwa kocha mwingine? Sidhani kama Mgunda pengine uwezo wake ndo shida au labda timu haichezi vizuri. Ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka Simba pengine waone kabisa kwamba kuna hitaji la kocha mkuu?
Siwezi kusema kwamba Juma Mgunda ana shida, kwa sababu ukitazama tangu achukue kikosi cha Simba, Simba msimu huu ndio timu ambayo imefunga mabao mengi, imetengeneza nafasi nyingi. Mistakes are there in football. Inawezekana ameamua kumuongeza kocha kwa sababu ukimzungumzia Robertinho ana historia au unaweza kusema ana uzoefu wa soka la Afrika. Amekuwepo de Tunisia, amekuwepo Gor Mahia ile ya moto, amekuwepo sehemu nyingi sana, amepita vilabu vingi sana vya Afrika. Inawezekana experience aliyokuwa nao ndio sababu ambayo Simba ameweza kumchukua, na pia tukumbuke kwamba hivi juzi kati ameweza kuifikisha Vipers katika hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo hapo kundi moja na Simba. Inawezekana ile performance ambayo yuko nayo ndio sababu ambayo ameweza kuongezwa katika kikosi, ila ukisema Mgunda ana shida yoyote, kwangu mimi sioni kama Mgunda ana shida yoyote. Either labda aseme ni experience wise kuelekea katika mashindano ya kimataifa kwamba huyu aliwahi kupita na vilabu mbalimbali licha ya kwamba hajawahi kufika katika level hizi. Na maana yake nini? Performance kubwa ambayo yuko nayo katika mashindano ya kimataifa ni kuwafikisha Vipers katika group stages, kwa bado ana kazi kubwa sana ya kufanya. Ukisema kwangu mimi sioni kosa la Mgunda, na amekuwa ni kocha mzuri kwangu kwa sababu kwanza ametengeneza njia kwa makocha wengi kuaminika, kwa sababu ukitazama kulikuwa na scandals au inawezekana ni maneno ambayo yakizungumzwa kwamba ni vigumu sana kumuona kocha mzawa akifundisha Simba au Young Africans.
Lakini Mgunda kwenye hatua nyingine ya makundi alikuwa hatoshi, au ni kwa sababu ya zile imani za wazungu na sisi wa Tanzania kwamba hatuwezi kuongoza kwenye mashindano hayo, lazima tuwatafute wale ambao wana muonekano tofauti?
Labda walihitaji experience zaidi, wamemwangalia Juma Mgunda. Tukumbuke kwamba hii ni kwa mara ya kwanza katika mashindano ya kimataifa anaenda kama kocha na kufika katika stage ya namna ile. Inawezekana ameona anahitaji kuongezewa nguvu au kuongezewa watu ambao watamsaidia katika kufikisha yale malengo. Tukumbuke kwamba Simba katika michuano hii wameweza kuandika rekodi nyingi, kufika katika robo finali it's not a small thing. Kwa wameona performance ambayo walikuwa nao, wamebidi kuongeza nguvu zaidi na zaidi ili kuweza kuwa katika sehemu nzuri. Kwangu inawezekana Mgunda angeweza kuwasaidia, ila ameona waongeze nguvu katika benchi lao la ufundi.
Kuongeza nguvu katika benchi la ufundi kwa wachezaji ambao wako sasa hivi ndani ya Simba, unaweza ukaniambia kwamba kwa kocha huyu kutakuwa na mabadiliko au lazima kusajiliwa wachezaji wazuri ndipo ambapo tunaweza kwenye hatua nyingine, kwa maana inawezekana Simba wakaelekea kwenye hatua nyingine kwa mafanikio. Kwa wachezaji waliopo sasa hivi, kocha huyu anaweza kabadilisha na kuwa zaidi ya hapo walipo?
Kubadilisha it's another thing. Kitu kikubwa kwanza tukumbuke Robertinho ni kocha ambaye anapenda mfumo gani. Huyu ni kocha ambaye anapenda kutumia 4-3-3 akiamini katika wings ambazo Wana kasi, akiamini katika mshambuliaji ambaye sio mshambuliaji ambaye kazi yake ni kusimama na kutengenezea mpira, yani haamini katika poachers. Huyu ni kocha ambaye anaweza akasema anaenda kwenye rhythm ya makocha ambao wanaamini washambuliaji ambao si lazima awe standing striker. Anahitaji mshambuliaji ambaye anaweza kurudi nyuma kutafuta mpira, anaweza kukaa pale kupewa mali ili kuweza kusaidia wachezaji wenzao watakapoweza kuongezeka. Yaani mshambuliaji ambaye ni msumbufu, haamini katika standing number 9. Kwa hiyo lazima waangalie katika mfumo ambao wanatumia. Je, wachezaji hao wanaweza kufit katika kikosi au wafanye injection ya wachezaji wapya? Tukumbuke kwamba ni kocha ambaye kwanza hataki mpira uchezwe sana katika third yake. Yaani hapendi third yake watu wakae na mpira muda mrefu. Anaamini kwamba unapokaa na mpira muda mrefu katika eneo lako unakaribisha sana wapinzani. Kwa anachotaka kwamba final third yako, yani ile third yako ya mwisho katika uwanja, kwa sababu tunaamini uwanja unagawanyika katika vipande vitatu unapocheza. Kuna zoni ambayo ni zoni ya ukabaji ambayo ni third yako mwenyewe, alafu kuna zoni ya katikati ya kiungo tunasema katika ya kuchezea mpira, alafu kuna zoni ya ushambuliaji, kwamba yeye haamini sana katika mpira ucheze sana katika eneo lake la ulinzi, kwa sababu anasema ni rahisi sana kufanya makosa ambayo yanaweza kukuadhibu.
Ya kuchezea mpira.
Kwa hiyo lazima tuangalie, je, wachezaji ambao wako Simba wana fit katika kikosi chake, wachezaji ambao wako Simba wanaweza kuendana na rhythm yake. Ni mchezaji, ni kocha ambaye anapenda mpira wa kasi. Yaani coach tumemwona wakati yuko na Vipers, anataka mpira wa kasi, kwamba mashambulizi mengi ambayo anayafanya timu yake yawe yenye speed sana, hapendi slow games. Kwa hiyo there is a lot to be done kulingana na aina ya wachezaji ambao Simba amekuwa nao. Simba ni timu ambayo inahitaji kumiliki mpira kwa wakati mwingi sana na kufanya mashambulizi ambayo mara nyingi ukisema ya kasi sana hapana, ukisema ya slow sana hapana, ila they wanaamini katika kumiliki mpira katika zoni yao ya mwisho na kupeleka mipira mirefu ambayo imekuwa na faida kubwa sana kwao. Though wana wachezaji ambao kwangu I believe wanaweza akafit katika mfumo wa coach, mfano kama mtu kama Sakho amekuwa ni winga ambaye ana pace kubwa sana, Moses Phiri atafit, Mzamiru Yassin I'm sure energy ambayo yuko nayo, mapafu ambayo yuko nayo, Sadio Kanouté naamini kabisa atafit katika mfumo wa coach. Chama anaweza akafit katika mfumo wa coach, though lazima atabidi akubaliane na mwenendo wa Saido Ntibazonkiza.
Saido Ntibazonkiza,
No doubt amekuwa na kiwango bora kwa sababu kwanza huyu ni mchezaji ambaye ana kasi. Kwa naamini kwamba Boko yes anaweza akafanya jambo kwa sababu ana Boko najua apart from scoring ana uwezo wa kurudi nyuma, though mi bado nasema katika msimamo wangu kwamba Simba anahitaji pia striker mwingine katika dirisha hili dogo, kwa sababu ukitazama Moses Phiri anaweza akawa na kiwango bora, John Raphael Bocco hadi sasa amefunga mabao 9, though sio unaweza kusema ukamtegemea sana.
Boko.
Tukumbuke kwamba you're talking about John Raphael Bocco ambaye ana msimu wa 15 wa ligi kuu soka Tanzania bara, hawezi kuwa na kiwango ambacho alikuwa nacho misimu miwili au mitatu iliyopita. Anahitaji nafasi ya kupumzika, nafasi ya kuregain fitness yake ili aweze kucheza vizuri zaidi na zaidi. Maana anasema katika dirisha hili dogo Simba wanahitaji injection ya mshambuliaji ambaye anaweza akawa msaada mkubwa sana au mbadala sahihi wa John Raphael Bocco au Moses Phiri pale watakapokosekana.
Kwa hiyo unaniambia kwamba hata Kibu inawezekana akaingia kutokana na jinsi ambavyo anacheza,
It's not about energy. He needs more than that. Kibu si mchezaji mbaya, ila inawezekana msimu huu umekuwa mgumu sana kwake. Though kuna vitu vingi ambavyo anaweza akavifanya, ni benchi la ufundi pamoja na timu kwa ujumla kumsaidia ili kuweza kuregain ile ubora wake, ili kumtoa katika hali ya hofu, kumtoa katika hali ya kuona kwamba ameshindwa. Ndio maana tunasema kwamba vilabu vyetu vinahitaji kuwa na watu wa psychologist, yani mtu ambaye anaweza akazungumza na mchezaji in a psychological way ili kuweza kumbadilisha namna yake anayofikiri, kwa sababu mchezaji siku zote anayefunga akianza kuwa katika kiwango ambacho si sahihi, yani ambacho si kizuri, kinamtoa katika ile rhythm ya uchezaji.
anaondoka kwenye njia.
Kwa mfano mtu kama Darwin Núñez wa Liverpool, tunaona jinsi alivyo, anashindwa kucope up na kufunga, kwani kile kiwango chake hakionyeshi ule ubora wake. Kwa he totally needs psychological help, au unaweza kusema mental help.
Wamemtambulisha kocha Robertinho wakati Simba ikielekea Mapinduzi, na pengine unaweza ukazungumza kwamba pengine inawezekana nafasi nzuri ya yeye kumwandaa vizuri kuijua Simba kwenye mashindano hayo.
Yes, kwa sababu wakati huu ni wa mapinduzi, ligi imesimama.
Ni wakati wa kutazama hata wale wachezaji ambao hawapati namba kikosi cha kwanza, kwa sababu hao wengine ambao wanapata nafasi ya kuanza unaweza kuangalia clips. Bahati nzuri ni kwamba soka yetu sasa hivi sasa linaonyeshwa, kwa hiyo unaweza kuangalia clips, unaweza ukaangalia videos, unaweza kuangalia full games kwa jinsi gani ambavyo wana perform. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nakiona kwangu ni kwa hao wachezaji ambao hawapati namba, ni wakati mzuri wa coach kuweza kuwatazama na kujua ni namna gani anaweza kuwasaidia au namna gani anaweza kufanya injection yao katika kikosi. Ni wakati mzuri sana kwake katika kipindi cha Mapinduzi, anaweza akatazama Simba na kujua ni kitu gani ambacho anatakiwa kuongeza katika training area, ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya katika training area ili kuweza kutengeneza kikosi bora na kikosi kizuri. Na tukumbuke kwamba amebakiza siku chache kuweza kufanya injection ya wachezaji wapya. Leo ni tarehe 3, baki siku 12 ambapo anatakiwa amalize usajili wake. Inawezekana katika hizi siku ngapi anazoziona, inawezekana akampa nafasi au katengeneza mwanya ya yeye kujua ni wachezaji gani ambao anatakiwa kuwa inject katika kikosi ili kuongeza nguvu katika kikosi chake cha Simba. Tukumbuke bado wana mashindano mengi mbele yao, wana mashindano ya Azam Sports Federation, wana ligi kuu, wana michuano ya klabu bingwa ambao wapo katika group stages na hawako katika kundi jepesi.
Unategemea kwamba atafanikiwa akiwa Simba au anaweza kafeli?
Swala la kufeli na kufanikiwa it's a matter of time. Coach siku zote yeye kazi yake ni kufundisha, na je, anachokifundisha wachezaji wanaweza kukimaster. Kwa kikubwa ni kumpa yale mahitaji ambayo anataka. Na maana nikasema kama ni kuelekea katika msimu ujao kwangu no doubt, kwa sababu atakuwa na muda mrefu sana kuangalia wachezaji katika mzunguko wa pili ni kitu gani ambacho akifanya ili kuweza kuweka ubora katika kikosi chake. Kwa hiyo ukisema afanikiwe au asifanikiwe ni kulingana na yeye muda mtakaompa. Mwezi mkasema mnahitaji mafanikio hivi sasa, wakati ameingia katika dirisha dogo hajafanya usajili wachezaji wote ambao anawakuta, kwa anahitaji muda kwa ajili ya kuboresha kikosi kuelekea katika next season.